Shule nyingi utawapata askari walinda lango wakishika doria kuhakikisha wanafunzi wote wamo ndani ya shule. Lakini katika shule hii ya Wareng wanatumia mfumo mpya wa teknolojia kujua ni mwanafunzi mgani hakuhudhuria masomo yake. Wanafunzi wote wanafaa wawe ndani ya shule itimiapo saa 2 kamili na wanahitajika kubonyeza kidude hiki ambacho kinawatambua kila mwanafunzi.
Because we used to have a lot of problems with parents. They would come and accuse us that we are the ones not taking care of the students. At the same time, for us, we would say we accuse the parents of failing to ensure that their children have come to school.
Yule atakayechelewa kufika shuleni, kidude hiki hutuma ujumbe mfupi kwa mzazi kumfahamisha kuwa mwanawe hajafika shuleni.
It can now be able to identify for us the students who have not reported to school. And by 8:30, we send messages to the parents that your child has not arrived in school by this time.
Akiongea na kituo hiki, mwalimu mkuu wa shule hii Julius Kimitei amesema kuwa shule hii ilikuwa na shida kubwa ya wanafunzi kukaa nyumbani na sasa wanafunzi wanahudhuria masomo yao kwa asilimia 99 ikilinganishwa na hapo awali ilipokuwa asilimia 70.
After installing this, we are now getting attendance of 98% and above, sometimes even as close as 99 point something percent.
Kando na kujua ni mwanafunzi mgani hakuhudhuria masomo yake, kifaa hiki pia huweza kumtumia mzazi matokeo ya mitihani ya watoto wao.
We have a system that will be able to send exam results to parents instantly once the exam results have been released. Other than just having a report card, you find that once we install the program in the computer and the exam has been analyzed and the total marks have been entered in the program, you'll find that the computer will be able to send an SMS to every parent. For example, if I am a parent in Wareng High School, I will receive an SMS telling me, "Dear parent, your child Reese has the following marks," and then it quotes the marks.
Tunakutana na jamaa huyu James Otieno ambaye amemleta nduguye shuleni baada ya kupata ujumbe mfupi ambao ulimwarifu kuwa hajafika shuleni.
I escorted my brother today because I received a message from the biometric registration of Wareng that the boy has not yet reported to school. So today, when I came here, we received the message last day that previous day that he did not report to school. So when we came to school, we came here to ask if he is in or not, but we found out he's not in the school. So we have traced him and we brought him back to the school.
Mfumo huu wa teknolojia umeipa shule hii nafasi bora kujua na kutambua iwapo wanafunzi wake waliweza kuhudhuria masomo. Wazazi na walimu sasa wameanza kusifia mfumo huu huku wakisema wameanza kuona manufaa yake. John Wanyama nikiripotia Citizen TV kutoka kaunti ya Uasin Gishu.